Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, na as you know kwamba hapa 255 bwana, tumekuwa tuna macelebrity tofauti tofauti ambao of course wako kwenye vitu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wako kwenye music, kuna watu ambao wako kwenye sanaa, lakini pia kuna wengine pia wako kwenye masuala ya movie na vitu kama hizo. So kwenye issue ya music bwana, kuna legend ambao wapo na of course anafanya vizuri sana. So kuna moja kati ya mzazi wa superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye huyo si mwingine bali ni Khadija Kopa ambaye of course amekuwa ni bora sana katika mziki wa taarabu. Tumekuwa tukiona ubora wake wa kila siku, amekuwa akifanya mziki wake katika level ya hali ya juu, lakini ukiachana na kwamba anafanya mziki huo wa taarabu na amekuwa yupo kwenye game ya music kwa kipindi cha muda mrefu, pia ameweza kuleta zawadi ya mtoto wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye ni Zuhura Othman ambaye of course anafanya vizuri sana katika engo ya music especially Bongo Flava, na tumezidi kuona ubora wake unazidi kuongezeka kila siku, na tumeona kitu ambacho anakuwa anatoa ile creativity, ubunifu wake umezidi kumfanya pia anakuwa ni superstar mkubwa sana na anazidi kuokota pia maokoto mengi sana kila siku. That's why naweza nikakukumbusha ngoma yake ya mwisho ambayo ameweza kuachia Zuchu inaitwa Pwita, ambayo of course inafanya vizuri sana sana sana, lakini pia ameweza kupromise kwamba huu mwezi wa 9 huenda akaweza kuachia album yake ambayo of course itakuwa ni album ambayo itaenda kufanya vizuri sana na itaweza kupokelewa katika level ya hali ya juu sana sana. Lakini nje ya hapo pia Zuchu bwana yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na celebrity mkubwa pia kuweza kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya music na amekuwa akikua sana pia hata katika engo ya uwekezaji kwenye biashara mbalimbali. Tunaona ana betting platform, ana media, lakini pia ni ambassador, lakini pia yuko na record label yake ya music, ni mkurugenzi, lakini pia yeye mwenyewe ni CEO wa mziki wake. So yuko na mijengo mingi ambayo anamiliki. Kwa mfano moja kati ya mjengo ambao ameweza kuonesha pia kipande cha South Africa siku jana, ambao of course aliweza kushare akiwa yuko na watoto wake Tiffah na Nillan, ambao of course ameweza kuwapata kwa mzazi mwenza mmoja ambaye husi mwingine bali ni Zari the Boss Lady. So amekuwa akiwaonyesha pia hata hizo mali ambazo yuko nazo watoto wake, kwa sababu amefight kwa ajili yao na vitu kama hizo. So mafanikio ambayo yuko nayo Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kumvutia pia Zuchu kuweza kujikuta kwamba anaendelea kuwa Bennett na Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuja kutokea ambayo hii of course imeweza kumuudhi sana mamake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa, kutokana na kwamba amekuwa akitoa blessing sana kwenye mapenzi ya mtoto wake Zuchu na Diamond Platnumz, akiweza kuishi kwamba aweze kufika katika level ya Diamond Platnumz, aweze kumwoa kabisa Zuchu na vitu kama hizo, na hilo ndo jambo kubwa ambalo amekuwa akiliwish kwa asilimia kubwa sana liweze kutimia, kwa sababu anaamini kwamba level ya Diamond Platnumz, age yake alofika miaka 35 ni umri ambao anahitaji kupata mwenza ambaye ataweza kujenga naye sasa ile future na vitu kama hizo, kwa sababu tayari familia anayo ya watoto amekuwa nao katika sehemu tofauti tofauti. Timisa anahitaji mtu ambaye watajenga familia ambayo itakuwa ni serious sana na ataweza kuishi maisha yake katika namna ambayo inakuwa ni bora sana na kuweza kuondokana na ubachela ambao yuko nao wa ule kwamba hajaweza kuoa mpaka saa hizi na vitu kama hizo, japokuwa yupo kwenye deepest mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa mtoto wa Kizanzibar mwenye chuchu saa sita ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu. So kuna jambo ambalo limekuwa likihappen ambalo hili bwana Zuchu amekuwa akilishare so many times kwa Diamond Platnumz, na imekuwa ni maombi yake ya kila siku kuweza kumkumbusha, na hii tumekuwa tukiona akiweka wazi. Tuliweza kuona kwenye show yake ya pale kipande cha Full Moon Party Zanzibar, kipindi kile ambacho aliweza kuwa amegombana baada ya kuja Diamond Platnumz kuweza kuomba msamaha mbele ya watu, aliweza kuomba kwamba Zuchu anahitaji kuweza kupata watoto, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anatengenezewa mazingira kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day hilo alikuweza kufanikiwa kwa kipindi kile. Lakini pia imekuja siku ya Father's Day, tuliweza kuona pia Zuchu ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz, akiweza kudedicate kwamba anakubali sana kwamba Diamond Platnumz ni baba bora zaidi kwa watoto wake, the way ambavyo anawatake care, the way ambavyo amekuwa akiwajali, akicontribute kila kitu 100%, lakini at the end of the day kwamba naye mwenyewe anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kuweza kupata muda na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini changamoto ambayo inakuja kutokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz inaonekana kama vile hatilii maanani hichi kitu. So hicho bwana kikamfanya Zuchu aweze kufikisha haja zake kwa mama yake mzazi, na hapo ndipo ambapo timbwili ambalo limeweza kuwaka. Kumbuka kwamba Khadija Kopa ni mtu wa taarab, so of course kuweza kufikisha ujumbe kwa michambo mikali, hiyo ni kawaida yake na ni swala ambalo kwake ni dogo sana. So alichoamua kukifanya kimeweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kushangazwa kweli kweli.
Kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 bwana inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupata attention ambayo sio ya kawaida kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kushangazwa na namna ambavyo mamake na Zuchu ameweza kuonesha ile tempa ya hali ya juu kwamba hahitaji kuweza kuona hata siku moja basi mtoto wake akiweza kulizwa kwenye swala la kimapenzi au kuweza kudaiwa kwamba anachezewa kwenye swala la kimapenzi, yani kwamba hafikishwi katika ile nia yake ambayo anahitaji kuweza kuja kuolewa na Diamond Platnumz, kuweza kupata watoto na kujenga familia na vitu kama hizo, lakini at the end of the day au anaishia tu kwenye masuala ya kufanya mapenzi na Diamond Platnumz na mwisho wa siku anakuja kumwacha. Hilo ni swala ambalo amelilani vikali na kuweza kumhitaji bwana Diamond Platnumz aweze kufanya chochote kuweza kutimiza ndoto yake, kwa sababu amekuwa akimwahidi sana Zuchu kwamba yeye ndo mpenzi wake ambaye huyu bwana amehisi kwamba amefika ndo mwisho kabisa, hahitaji mtu mwingine na vitu kama hizo. So pindi ambapo anakuwa anaona kwamba kuna rumors zingine zinatokea kama vile za mzazi mwenza ambaye anaitwa Zari the Boss Lady kuweza kuweka maneno mengi sana kwamba amekuwa akipendezwa na vitu ambavyo anafanyiwa na baby daddy wake. So hizi zinazua doubts fulani hivi na kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuhisi kwamba kuna kitu labda huwa kinaendelea behind the scene kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na huenda pia hichi ndicho ambacho huwa kinasababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na Shakib ambaye huyu ni mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa akichukizwa sana na uwepo wa Diamond Platnumz pindi ambapo akitua kipande cha South Africa pale. So well and good, hii issue imeenda viral sana kutokana na maneno mazito ambayo mamake na Zuchu ameweza kuyawasilisha kwa Diamond Platnumz akimdai kwamba wakimtaka aweze kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto kubwa ambayo aliweza kumwahidi Diamond Platnumz, aliweza kumwahidi mtoto wake ambaye ni Zuchu kwa kuweza kumuoa na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.